Karibu Wambui Media, kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kusubscribe, weka on notification yako, like, comment, lakini pia usisahau kushare. Asante.
Niache mwana wa mwenzako, kwani nilikupenda kwa dhati, nikapa sikuachi, mtoto ulo smart, penzi lisona bahati limefika tamati, sana hesabu mabati, maadui kindakindaki, umewapa nafasi, umewapa nafasi sawa na nidhihaki, upendo umekaangwa chapati, ushaunguza basi, kuwa naye sitaki, niache.
So kama ulivyosikia, hicho ni kionjo cha wimbo mpya wa kwake RAYVANNY ambao anatarajia kuachia siku za hivi karibuni. Hajasema ni lini na muda gani na juma ngapi, hajatoa update yoyote ile, lakini ni kionjo ambacho amekishia kwa Insta story yake na kimeibua hisia za watu wengi sana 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 sana, kwa sababu mistari kwenye hii ngoma design fulani kama inamrenga mtu fulani hivi, na of course kura za watu wengi zimekwenda kwake Paula. Watu wanadai ngoma katungiwa Paula na huenda akawa anafunguka sababu za yeye kuachana na Paula. Umesikiliza vizuri, utanambia wewe kwa boksi la maoni kama nilichokisikia mimi na maoni ya watu ambayo yanaendelea kwamba amemwimbia Paula kwamba ame switch sides na kuwa kwenye side ya maadui zake kindakindaki, so hataki tena hata kumsikia, so anadai hiyo ndo sababu ambayo imemfanya asirudi tena kwa Paula. Na of course tunajua situation iliyopo. Paula saizi yuko upande wa Harmonize, japo hajiachii hajianiki hadharani kwamba yuko huko, lakini ndivyo ilivyo kwa sababu mama yake mzazi yuko upande huo na wanaishi pika pakua Harmonize na Kajala, na yeye kama binti wa kwake Kajala ana play part kwenye maisha ya Kajala, na so vitu vingi vina happen. Juzi ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Paula, na RAYVANNY alimute kumuwishi birthday. Watu wengi wakaanza kuongea vitu vya hapa na pale, wakidai jamani, mapenzi yameisha vibaya, ndo hata birthday wish zisiwepo. Wakati tunakumbuka last year kwenye birthday ya kwake Paula mambo yalikuwa moto, mapicha picha yalianza mapema sana. Bonnie and Clyde wakatuonyesha mahaba shato shato ambaye alifanya tuongee vitu vingi sana kwa social media. Kipindi hicho mapenzi yalikuwa ya moto sana, na of course pia kulikuwepo na promise ya wawili hawa kuoana, na tayari Paula alikuwa ametambulishwa mpaka kwa wazee wa RAYVANNY, na RAYVANNY pia alikuwa amekwenda kwa mzee Masanja na nini nini, na ngoma mpaka alitunga, alafu ghafla ghafla tu tukaona penzi limevanish hivi, na sababu zikiwa zinatajwa nyingi nyingi sana, lakini pia wahusika kama wahusika hawajawahi habadani hata mara moja kulifungukia penzi lao, sababu za wao kuachana, na tumekuwa tukigesigesi tu kutokana na yale tunayoyasikia. Na kama mnavyojua kibongobongo, sie tunapewa kichwa cha habari tu, alafu habari tunaitafuta wenyewe. So hiki ndo kimetokea. Saizi RAYVANNY katangaza kuachia huu wimbo na watu wengi kwa social media wanadai kamwimbia Paula kwa sababu ka switch side, katoka kwake RAYVANNY na kahamia kwa Harmonize ambaye ni adui wake mkubwa, adui yake kindakindaki, na ndio sababu pia ilimpelekea RAYVANNY mpaka akamlima block mpaka mama yake mkwe Kajala. Right after kusambaa tu kwa story kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana, alichokifanya RAYVANNY kwa mwanzo kabisa alimwa unfollow Kajala, alafu akamlima block, na Kajala akasema isiwe tabu, naye akafanya same, japokuwa pia wakati haya yanatokea tayari zilikuwepo zile vuguvugu za Paula na RAYVANNY kuachana, zo zilikuwa not confirmed, lakini baada ya Paula kurudi Bongo na kuendelea na maisha bila ya uwepo wa RAYVANNY, hiyo ndo ikazidi kuongeza utata hivi, na watu wakaanza kuzungumzia sana haya mahusiano kwamba design fulani kama yamefika mwisho na hayawezi kuwa tena, na of course vikasikika vingi, yakasemwa mengi na yakapelekea stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia mara zote hizi wahusika wamegoma kabisa kufunguka Kuhusiana na nini exactly kilichotokea. Nakumbuka hata watu wao wa karibu wamegoma kuyafungukia haya, kwa sababu mara nyingi sana mtu kama Juma Lokole ambaye anamfahamu Paula kindakindaki, lakini pia kwa Rayvanny yupo kindakindaki, amegoma kabisa kuyafungukia haya mahusiano, na akiendelea kuaminisha watu kwamba hawa wawili bado wapo, tena wapo sana tu, ila tu wameamua ku keep it low na vitu kama hizo. Mind you, juzi kati tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Faima, na Faima ni baby mama wa Rayvanny ambaye saizi inasemekana ndo karudi kashika mjengo kakalia kiti, na ndo maana anatamba kinoma noma. Of course, siku hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa mashemshem wote ambao ni watu wa karibu wa Rayvanny walimuishi yeye Faima happy birthday instead ya kumuishi Paula ambaye pia siku kama 5 mbele alipata birthday alafu wakamkaushia hivi. Of course pia kwenye posti za watu wengi ambao walimposti Faima, Rayvanny alikuwa akipita hapo na kulike, lakini pia akitia vi-comment sometime, na hii ndo ikazidi kuongeza utata, watu wakisema kweli jamaa karudisha majeshi kwa Faima baada ya kuona hazisomeki kwa Paula, kwa sababu Paula amerudisha majeshi kwa mama yake na adui yake mkubwa Harmonize. Hii kama umaiti. Of course watu wengi wamekuwa wakidai design fulani kama Rayvanny hamkubali kabisa Harmonize, na ndiye amekuwa akimchukulia kama adui yake kinoma noma, licha kwamba wote walikuwa katika record label moja ya Wasafi na kila mmoja ametoka Wasafi kwa wakati wake, lakini uadui kati yao umeendelea kuwepo, huku wengine wakidai Rayvanny anajaribu kuforce bifu na Harmonize kwa sababu Harmonize ndo mtu pekee ambaye anaweza kumrudisha mjini akatrendi na kuzungumziwa. Mie sijui kama ni ya kweli haya, lakini wewe utaniambia kama ni kweli ama la kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa sito hesitate kupitia hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na nakukumbusha pia as usual, hutakiwi kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika na unajua kwa uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia na kushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa, na kwa heri.